Amen. Eh? Na wewe pia nakushukuru kufika, maana hatungehubiri viti, lakini juu ulifika ndio maana tuko tunahubiri. Tunashukuru sana gisi umefika, umejitoa na wengi wamejitoa kwa njia mbalimbali ili kwamba mkutano huu uweze kufaulu. Wengine wametoa vitu vyao, pesa zao, wakati yao ili kwamba mkutano huu upate kufaulu. Hiyo hatuwezi kosa kuisema na kusema Mungu wa mbinguni anayekuwa na gala kubwa aweze kuzidisha gala zenu na kuweza kuwabariki. Kuna wenyewe wanajitoa, tusikose maji, tusikose chakula na kuweza kupata mahali pa kulala, mahali pa kupumzika. Nafikiri kesho kwa neema ya Mungu tukimaliza juma ikianza hapo tunaanza kurudi tena, na Mungu atuneemeshe wewe ambao pengine hautakuwa, lakini napenda tu kuambia kwamba tunashukuru Mungu. Amen. Tuna somo ambayo inasema ya kwamba tusimame tujenge, simameni tujenge. Hiyo ndio somo yetu ambayo tumepewa na ambayo tuko tunaichambua polepole. Imeshazungumziwa na watumishi wengi na kuna wengi wameshasoma kitabu chote cha Nehemia, lakini neno la Mungu ni mupya kila siku. Siku yenyewe utasemaka ya kwamba we hauhitaji tena kufundishiwa, ndio siku yenyewe ulibomoka. Ndio siku ulibomoka. Siku utasemaka mie siwezi fundishiwa tena, mimi najua biengi. Paulo anasema tunajua kwa sehemu na tunatabiri kwa sehemu. Hakuna mtumishi anayejua yote. Hapana. Nous connaissons à partie et nous prophétisons en partie. Ya kwamba mtu hakuna mwenye anajua yote. Hivi kuna wenyewe wamesoma hii kitabu ya Nehemia na wengine wamekisoma kwenye shule ya Biblia, lakini ningelipenda tu kukuambia kwamba kila siku Mungu anahitaji kufungua masikio yetu na kutujifunua kwetu. Hii Biblia yenyewe umesoma imepita miaka 5, lakini kisha miaka 2 utaisoma utaielewa tena zaidi kuliko gisi umeshaielewa. C'est la même Bible mais que tu vas assez comprendre kupitia ufunuo yenye Mungu analeta. Amen. Nataka nikuambie neno moja hivi, kazi ya Mungu. Nilikuambia Mungu anaita watumishi wake kwa njia mbalimbali, na nikasema ya kwamba kila mtumishi ni wa kipekee, ana usamani ya kipekee tena ya kiroho inayomtofautisha na mwingine. Usamani ya nini? Ya kipekee tena ya nini? Ya kiroho inayomtofautisha na wengine. Chaque serviteur a une valeur spécifique, spirituelle, qui le différencie des autres. C'est pourquoi ne comparez jamais les serviteurs. Ne comparez jamais les serviteurs. Chaque serviteur a une valeur spécifique, spirituelle, qui le différencie des autres. Kila mtumishi ana usamani ya kipekee tena ya kiroho inayomtofautisha na mwingine. Ndio maana usilinganishe mtumishi wa Mungu na mwingine. Na tulisema hii usamani inalingana na vitu saba tulivitaja, lakini nasema ya kwamba kila mtumishi mpendwa ana vita yake. Alo, ili ilikuwa nukta ya sita. Kila mtumishi ana vita yake. Kila mtumishi ana vita yake. Vita ya mwingine inaweza kuwa ni magonjwa. Ana mamlaka, kuna imani, kuna upako. Kila mtumishi ana tena ya kiroho inayomtofautisha na mwingine. Lakini kila mtumishi tulikuambia hii usamani inalingana pia.
Pia na vita na ushindi zake. Vita ya mwingine ni mwanamke anasumbuliwa ndani ya unyumba. Halo, na mimi nasema kweli, mwanamke akadécider kusema leo hautatumikiaka Mungu na hautatumikia. Kila siku naambiaka mama, nasema madamu, kasema nisisomake hata tena verset moja, maana yake unisumbue, unikoseshe amani. Mtu asikudanganye. Hakuna huduma yenye itaenda mbele mzuri wakati bunyumba bulishakacheza. Mtu asikudanganye. Qu'on ne te trompe pas. Ça je le dis. Chaque serviteur a ses combats. Vita ya mwingine inaweza kuwa ni batoto kumsumbua, batoto ya bapasteur, batoto ya batumishi, kumbe ni vita. Shetani anapomkosa anapitia batoto, anapitia bibi yake, anaweza pitia magonjwa. Magonjwa haishi. Nilikupa mfano ya nani? Ya Paulo. Alikuwa anapata maufunuo za ajabu sana, lakini alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Paulo alikuwa na kitu ya kumvimba kumgongo, sawa, likuku, lakini anaambia Mungu, Mungu anamwambia neema yangu inafanya nini? Haiseme hakuitwa, haiseme hana Mungu. Ndio maana usikimbilie yake kusema mtumishi wa Mungu, usikimbilie kuhukumu mtumishi wa Mungu, maana haujui venyewe vinakungoya mu miaka 5 au mu miaka 10. Sema kidogo juu ya watumishi wa Mungu, maana kila mtumishi ana vita yake. Vita ya mwingine inaweza kuwa ni batoto au ni mwanamke au ni pesa au ni kazi. Na vita ya mwingine inaweza kuwa pia kutumika sana, lakini matokeo inakuwa madogo. Ni vita. Anaombaka, anafunga, analala kukanisa, anahubiri watu, anatembelea watu, anatayarisha mafundisho, lakini effectif kuliko ipande inaenda kuna shuka. Ingine ni vita. Kwa hivi ningelipenda kukuambia usihukumu mtumishi mbio mbio, lakini jaribu kujua ya kwamba kila mtumishi ana vita yake. Haleluya. Kuliko kumhukumu muombee, lakini hapana kumhukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu kingine ambacho nilipenda niongeze hapo, kazi ya Mungu ni kazi ya kuongezeana. Sema kuongezeana. Français nasema la complémentarité. Amen. Hatutajenga kama hatukuelewa ya kwamba kazi ya Mungu ni kazi ya nini? Ya complementarité. Sema unanihitaji na mimi ninakuhitaji. Nisaidie mwambie vile mwingine, unanihitaji na mimi ninafanya nini? Acha nikuambie mpendwa, hata munyumba kama hamuna ile roho ya kuongezeana, vitu mingi vitakwama. Batoto bakishota mai, jo we mama utaweza piga chakula. Kila mtoto iko na kazi. Kila mtu ndani ya foyer, mfamii iko na kazi. Hivyo hivyo kazi ya Mungu iko sawa chantier ambayo patron wake ni Mungu. Mason hawezi sema pendre haiko wa mzuri, maana pendre hawezi pakala kwenye mason hakufanya nini? Hakujenga. Tuko ndani ya kazi ya kuongezeana. Mason iko na kazi tofauti na charpentier, wa kutia nini dalle iko tofauti na nani na pendre, wa kutia nini wa plomberie, wa kupitiza matio anakuwa tofauti na nani na ferrailleur. Manake électricien wa kutia hii masinga na iko tofauti na mason.
Maana yake nini? Maçon hapashwe pigana na électricien, électricien asipigane na nani? Na charpentier. Kila mtu iko na kazi yake ku chantier. Essentiel tufurahishe patron. Bwana Yesu asifiwe. Ile njo kazi ya Mungu. Unajua Yesu angeliachaka kitu moya hivi, anasema kile njo kiangu kama ni bure. Mimi anasema yeye iko na besoin ya kanisa yenye inaitwa kanisa mwili wa Kristo, yenye kwa batu benye baliokoka na bakasafishwa na damu ya Yesu. Na bale batu sasa banaishi ndani ya complementarite. Na njo maana alileta madon. Sawa? Na Paulo anasema jicho ikasema sitaona, mgulu haitafika kwenye kunaenda. Maana yake mgulu iko na besoin ya jicho na jicho iko na besoin ya mguu. Macho inaweza ona kule mekusudi fiki, naomba mgulu imubebe. Niko nakwambia unahitaji mwenyiko pembeni yako, maana ndani mwake mna vitu vyenye unahitaji. Na hatutajenga kama hatukujua kujikomplete. Complementarite, sema complementarite. Kazi ya Mungu ni kazi ya kuongezeana. Huyu anaongezea mwingine na huyu anaongezea mwingine. Na juu so akimaliza anaachiaka mwingine naye aendelee. Na ile njia inaacha kazi inaendelea mbele. Tuko ku chantier, nisaidie mwambie mwenzako tuko ku chantier ya Mungu. Na mkazi ya ujenzi kila mtu ana kazi, ana kitu cha kufanya ili kwamba tufaidiane na patron akafurahi, atalipa kila mtu kulingana na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati maçon unaona biko banalipa charpentier, kumbuka kama na wewe balikulipaka wakati ulijengaka. Na wakati banalipa charpentier, kumbuka batahitaji électricien, naye akifanya kazi yake mara moja kazi yako inakuwa ya maana. Niko nataka kuambia ya kwamba hakuna mwili yenye ligawanyanaka ikaendelea kuishi. Mwili inaishi wakati yenye kuna kiungo na kingine ambavyo vinaongezeana. Na pale tutajenga na tunafanya kitu cha maana. Amen. Hii ni jambo ya lazima, kila mtu yuko na kazi ya kufanya. Tusipiganishane, lakini tujengane. Tutiane nguvu. Tuangalie tutajenga namna gani. Na kila mtu ana kitu cha kufanya. Unajua Nehemia alipopata maono hakujenga yeye peke, alijenga na wengine. Alipopata maono alijua kweli Mungu amenifunulia, lakini hii maono yangu ya kuona ukuta iki simebomoka, na akatafuta ile ukuta itajengwa namna gani. Alikuwa na lazima ya watu wengi. Ndio mimi nasemaka kazi ya Mungu ni kazi ya kuongezeana. Amen. Ni kazi ya complementarite. Amen. Nataka nikamate nukta kwenye tulikuwa asubuhi. Tulisema juu ya nini? Tulizungumzia nini asubuhi? Nguvu ya kutaka. Sema kutaka. Tulishasahau mara moja. Le pouvoir de la volonté. Tulisema Nehemia tunajifunza kwake vitu saba. Kitu cha kwanza ni mtu wa maono. Sema maono. Kitu cha pili alikuwa na ushirika, urafiki wa karibu na Mungu, intimité avec Dieu. Kitu cha tatu alikuwa na bidii. Kitu cha nne tunakutana alikuwa na determination, msimamo. Kitu cha tano alikuwa mtu wa imani. Na kitu cha sita alikuwa responsable. Alikuwa mtu mwenye alikuwa responsable. Tulisema responsable jo mwenye anatafutaka faida ya wengine, anaacha faida zake. Na kitu ya saba alikuwa na kutaka. Voilà vitu saba vyenye tuko tunajifunza juu ya Nehemia, ili tujenge katika jamaa zetu, ili tujenge katika kundi, Ili tujenge katika nchi, inabidi hivi vitu saba vionekane katikati yetu, maana hii ni vifaa vilivyomsaidia maono aliyoipata iweze kukamilishwa. Na nimekuambia ukakuwa nyuma ya kiongozi mwenye hana maono, na weye na yeye, nyie bote mnapoteaka, hamutafikiaka wapi. Haleluya, haleluya wapendwa. Sijui huko unanifuata kabisa. Napenda unifate jioni. Naamini ya kwamba Mungu anaenda kubariki roho yako na anaenda kukusaidia kuongeza tena kitu, kwa sababu tuko tunatafakari juu ya neno linalosema simameni tujenge. Lakini niliwaza juu ya mtu moya ambaye ni Bartimayo. Alikutanaka na vikwazo tano. Vikwazo tano vyenye alikutana navyo. Tulisema Bartimayo alipoanza demarche ya kusema anatafuta apone, alipata kwanza information, taarifa. Alijua ya kwamba kuna Yesu Kristo anayeitwa mwana wa Daudi na ambaye anaweza fanya kitu juu ya maisha yake. Na Biblia inasema ya kwamba huyu Bartimayo aliposimama akajifunza ya kwamba nikaenda na ninakutana na ule Yesu, sitaitwa tena kipofu, lakini macho yangu itafunguka. Ndio maana tunasema iko aveugle visionnaire. Macho ya mwili ilikuwa nafungwa, lakini macho ya roho na inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Waliomuona walijua ya kwamba ni mlemavu wa macho, aonaki, lakini alikuwa na macho ya roho. Akasema nikamuona tu Yesu, nikakutana na Yesu, atatatua shida yangu. Hatutajenga kama hatuna maono ya kusema ya kwamba Mungu wa mbinguni akasimama katika vyote tuko tunavifanya, lazima tutajenga na kazi itaonekana. Inaomba ile ianze kuwa hamu yetu. Haleluya. Lakini mwa ile demarche, wakati alikutana kwenye Yesu alikuwa, akasema nini? Mwana wa Daudi unirehemu. Kikwazo ya kwanza, alikuwa mtu mwenye alikuwa na maono, ndio alikuwa na information, lakini huyu mtu anaenda kutana kikwazo kunjia yake. Obstacle ya kwanza haonake. Obstacle ya pili alikuta opposition ya umati ya watu. Watu walio pembeni yake walijiopose. Tusome katika Marko sura ya 10 verse yake ni ya 46. Ni mambo ambayo unayasikiaka, unayasoma katika Biblia, lakini ruhusu tusome tena kwa utukufu wa Bwana. Marko sura yake ya 10 verse yake ni ya 46. Acha nisome katika jina la Yesu. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Ils arrivèrent à Jéricho, et lorsque Jésus est sorti avec ses disciples et une assez grande foule, le fils de Timée, Bartimée, mendiant aveugle, était assis au bord du chemin. Il entendit que c'était Jésus de Nazareth. Il s'est mis à crier, Fils de David, Jésus, aie pitié de moi. Plusieurs le reprenaient pour le faire taire. Mais il criait beaucoup plus fort, Fils de David, aie pitié de moi. Jésus s'arrêta et dit, Appelez-le. Ils appelèrent l'aveugle en lui disant, Prends courage, lève-toi, il t'appelle. L'aveugle jeta son manteau et se leva de bond, vint vers Jésus. Et Jésus, prenant la parole, lui dit, Que veux-tu que je te fasse? Rabouni, lui répondit l'aveugle, que je recouvre la vue.
Et Jésus lui dit, aussitôt il recouvra la vue et suivit Jésus dans le chemin. Amen. Kitu ambacho niko napenda niweze kukuleta kuelewa ni kwamba kutaka ina nguvu kuliko shida yenye mtu iko nayo. Kweli tunapofika mbele za Bwana, kila mtu ana shida yake, lakini kutaka ina nguvu kuliko shida ya kila mmoja wetu. Huyu Bartimayo alikutana na umati ya watu kama vile kikwazo. Kitu cha pili, alikutana ya kwamba yeye aonake, atajua Yesu iko wapi, atakutana na Yesu namna gani, lakini ndani mwake gisi mlikuwa kutaka, ilibidi ashinde ile vikwazo na afikie lengo yake. Haleluya. Kitu ya kwanza alikuwa na maono. Kitu ya pili alikuwa na information. Kitu ya tatu alikuwa na bidii. Kitu ya nne alikuwa na determination, na kitu ya tano alikuwa na kutaka. Sema kutaka. Alipenda zaidi sana. Yesu alipomuona, kweli nimeona uko kipofu auonaki, lakini akamuuliza unataka nini? Angemwambia mimi nataka unipatie kufranga, angempaka kufranga. Nataka kuambia nini? Kenye unataka njo kenye utapewa. Hawawezi kupa kenye hautaki. Na njo Yesu akamuona akasema, huyu mtu mimi naweza sema ni kipofu, lazima nimsaidie. Lakini akasema pana, kenye mimi naweza fanya nimuulize kenye anataka. Magharibi ya leo sisi Wakongomani, magharibi ya leo sisi wana memba wa Unité dans la Prière, ni swali ambayo leo Yesu akakuuliza, anasema unataka nikutendee nini? Na nilikuambia asubuhi, kama haujui kenyewe hautaki, maana kama hauna kenyewe unataka, hakuna kenyewe utapataka. Si tu ne veux rien, tu n'auras rien. Unataka nini au juste? Na maombi bila kutaka, hakuna kenyewe unataka. Utaombea hiki asubuhi, magharibi unaombea hiki, kesho unaombea hiki, lakini wakati mtu yuko na kitu kenye anataka, anasumbuaka mpaka kipate. Na ndio maana huyu kipofu wangelimwambia chunga tukupatie kufranga uache kusumbua mkubwa, hangezikamataka. Jua alisemaka kwa saa hii sitaki pesa, mimi nataka na mie nione kwenye pesa zinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo, sio Mathayo. Matthieu. Matthieu chapitre 15. Matthieu chapitre 15. Verset 21. Kunaongea juu ya kutaka. Sema kutaka mpendwa. Verset 21 mpaka verset 28. Nitaenda kukufasiria tu, kama kunaandika unaweza andika. Hapa kuna habari za mwanamke mwenye alikuwa na problem. Nilikuambia siku moja hapa, mu maisha yako usiombe yake kitu kenye haujue chanzo yake, juu unariske kuombea matokeo kuliko kuombea nini chanzo. Ukaombea matokeo hauombee chanzo, utakuwa haujafanya kitu. Hapa kuna mwanamke ambaye iko na shida, na shida ya huyu mama ni shida ambayo imemgusa, imemkosesha kimya. Alikuwa na mtoto ambaye ni mgonjwa. Mtoto wa huyu mama ni mgonjwa, naye mwingine akapata information ya kwamba kuna Yesu mwenye anaweza saidia mtoto wake. Akasema sitangoya, mimi naenda. Unajua magonjwa iko na vipindi ama ina viwango.
Unaweza gonjesha mtoto mwenye utaacha kunyumba anapata dawa, mekuko saa mtoto anaweza gonjwa hautaweza enda na mkazi. Kuna wakati mnaweza kuwa na magonjwa mjamaa yenye unakutana nyie bote mnaguswa na mnashindwa kula. Kuna wakati mnaweza kuwa na shida yenye itafanya kwamba na makuta unashindwa hata kuhesabia makuta. Mapendo wa Mungu akikupa afya, huwa namshukuru Mungu. Afya haina bei. La santé n'a pas de prix. Huyu mama akajikuta na guswa. Huyu mtoto ni mgonjwa, nimejaribu, nimejaribu, lakini hakuna uponyaji. Acha nimpeleke kwenye Yesu anakuwa, labuda anaweza kunisaidia. Kama we magharibi ya leo umefika hapa, mimi najua kuna kitu kiko na kusumbua. Lakini maombi yangu ni kwamba usirudie na kile kinyi kiko na kusumbua. Ule Mungu mwenye alikuleta hapa, ule Mungu mwenye alikubali ufike hapa, akutane na shida yako na afanye kwamba tutakapoomba ajibu maombi yako na urudie umekuwa déchargé. Je vous dis bien aimé, haina maana tuombe maneno 100 kama hatuamini ya kwamba Mungu iko. Acha nikuambie Mungu iko. Mungu iko na Mungu anasikia maombi. Huyu mama akasimama kaenda, Bwana Yesu, mimi nakuya unisaidie, mtoto yangu ni mgonjwa, unisaidie. Lakini Biblia inasema huyu mama naye akakutana na vikwazo. Sasa huko unatafuta msaada, unatafuta jenga, usiwaze kama hautakutanaka vikwazo. Vikwazo utabikutana. Kuna batu bengine anaweza penda repare na bwana yake na bibi yake, kisha anamwambia sema ile njuko unafanya ni nini? Asa unachoka bure. Ile ni vikwazo, lakini vinangoya msimamo yako. Ukakuwa na msimamo utafikia lengo. Tukakuwa na msimamo tutafikia lengo, tutajenga vyenye vilibomoka na tunavijenga. Lakini vikwazo hatutabikosa. Sanbalate na Tobia habatakosa kufika. Batatuambia hata munajenga ukuta, lakini mbweha zikitembea juu ya ile ukuta itafanya nini? Itaanguka. Kuna mwingine utamwambia kwenye tunafikia tunaenda fika ingine maisha na Mungu anaenda kubadilisha vitu, atakwambia ni ndoto ya bubu. Lakini mimi naongea na mtu mwenye anasema kisichowezekana kwa wanadamu kwa Mungu kinawezekana. Ule njo mwenye niko naongea naye magharibi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama iko na problem, akapata information naye akasema, mwana wa Daudi unirehemu. Kitu ya kwanza, huyu mama akakutana obstacle ya kwanza, Yesu akamnyamaza. Soma Biblia mzuri, wanasema Yesu akafanya nini? Akamnyamaza. Yesu akisha kunyamaza, ungali na kwa kuenda tena. Aliposikia analalamika, banasema Yesu akanyamaza, kuliko aongee naye akamnyamaza. Akaendelea sema, mwana wa Daudi unirehemu. Banafunzi nabo bakainuka bapili, aseme unasumbua. Yesu tusaidie, ufukuze huyu mtu atoke hapa. Ungali pamoja? Kikwazo ya pili ni wale wanafunzi. Kisha banasema nini? Yesu tena kaongeza, kwanza alinyamaza, ya pili anaongeza kitu kingine, anasema mimi nilitumiwaka tu kwa kondoo za wapi? Za Israel. Maana yake we hauna droit. Tungali pamoja. Ukafika fasi kwenye biko na gawanya chakula, kisha unasikia banatupa kri, aseme hii chakula iko chakula tu ya batoto. Kama uko mkubwa unaweza enda wapi? Unatoka unarudia nyuma. Juba anasema chakula hii ni ya banani? Nasaba anasema aseme nimetumwa juu ya kondoo wa Israeli. Maana yake ajiulize kama na iko parmi bale makondoo za Israeli.
Kikwazo ya tatu ile. Ya kwanza Yesu alimnyamaza. Ya pili wanafunzi wanasema umfukuze afanye nini? Anatusumbua. Ya tatu Yesu anasema kwanza nilitumiwaka kukondoza za Israeli. Vile havitoshe mtu jua rudi. Mimi nauliza vile havitoshe mtu kurudi? Si vinatosha. Pale mara moja unasema mimi narudia hapa hakuna kahabuko. Si ni vile? Kahabuko hakiko. Maana hapa hakuna msaada. Napenda niongee na mtu mwenyewe alishaka kutanana na vikwazo. Hata vikwazo ulishakutanana navyo, tia mkazo. Lingala wanasema tia molende. Kaza, kazana. Maana mwenye anapenda akule mazuri inaomba anahatikana. Si ni vile? Funa kazana. Huyu mama anakazana, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu anasukuma neno ya tatu, anasema lakini chakula ya watoto haipatiliwake maimbwa, mitoto ya imbwa. Mimi nauliza, ile nayo haiko ingine yenyewe natosha juu mtu aende. Unifate mzuri. Chakula ya watoto haipatiliwake nini? Hatuwezi tupia vitoto ya imbwa. Mara mama akashuka chini. Anasema akapiga magoti chini. Akasema mwana wa Daudi unirehemu. Lakini kitu ya kwanza aseme na imbwa nayo inakulaka kunini? Kwa ile makombo yenye naanguka kumeza ya nani? Ya Bwana. Huyu mama pale wanafunzi wanaweza sema lakini na wewe ulishakazana sana. Mpendwa, kama hauyasumbua mbinguni, maana yake hauyasumbuliwa na problem. Acha probleme zako zikusukume na wewe usumbue mbinguni. Hata utakuta vikwazo, wewe mwenyewe uko na susia kujenga, utakazana. Huyu mama aliposema hivi, mimi napenda nikuambie ya kwamba huyu mama iko na probleme tu moya, na ile probleme ndio inaacha banamwambia bibi yote. Kwanza wanamnyamaza, nimetumwa juu ya kondoo za Israel, umfukuzi anatusumbua, na chakula ya watoto haiko ya kutupia maimbwa, vitoto ya imbwa. Sababu ni moya, wanasema ni mwanamke Mkanana. Kenye kinatesa huyu mama iko na ishi uriti. Sema uriti. Uriti naweza kuwa kikwazo yenye taacha unashindwa kuendelea mbele. Sema uriti. Kisha ile mvua ya Noa wanaita gharika. Wakati gharika ilikucha, mvua ikisha kucha deluge, Biblia inasema ya kwamba Noa akapanda migomba, akakamula pombe, akakunywa pombe. Alipokunywa pombe akakuya alishalewa, wenye alikuwa ameanguka, kukakuwa mtoto mmoja mwenye alimuona iko uchi. Tuko pamoja? Alikuwa na batoto tatu. Wa kwanza alikuwa nani? Semu. Wa pili nani? Sisikie? Okay, merci. Jobale batatu. Lakini Sham anakuya mwangalia. Alipomwangalia akasema, papa iko uchi. Akaenda ambia bengine bandugu yake ya kwamba nimekuta papa alishalewa tena iko uchi. Biblia inasema bakakuya areculo, bakakia na nguo kinyume nyume, bakafinika baba yao, wakamkamata, wakampeleka nyumbani. Kisha ulizo ya kwanza akasema, kuna mwenye amebaletea habari, maana yake aliniona. Ni nani? Bakasema ni Sham ndio alituletea habari. Akasema alaaniwe Sham na kizazi chake, na njo baba ya Wakanana. Sijui umenifuata mzuri. Huyu mama ni Mkanana, anakuya anasema mtoto yangu apone, na mama na ule mtoto hakuna mwenye atakuambia Alijua kabiko banakufia nini. Meniko nakuambia ya kwamba urithi ya laana zenye umeriti inaweza kukosesha kimya na utatafutaka siku mingi pasipo kupata. Kuna vitu vingine tumeviriti. Umeriti nini? Niambie mwenzako, mwambie umeriti nini? Kuna mtu mwingine hataelewa. Tunasemaka damu ya Yesu inatakasa. Acha nikuambie, kuna kuokoka na kuna kufunguliwa. Kuna kuokoka na kuna nini? Kuna kufunguliwa. Ile kuelewe. Kuna kuokoka na kufanya nini? Yesu aliambia wenye balikuwa kwenye kaburi ya Lazaro, anasema mumufungue na mumuache aende. Lakini kwanza alikuwa alishafufuka. Niko na kuambia mpendwa, kuna kuokoka na kuna kufunguliwa. Kuna watu wengine wanaombaka na wameokoka, hawafanyake tena dhambi, lakini wako na vifungo ambavyo vinawazuia kuendelea mbele. Vifungo biko. Utaniambia somo ni kujenga, simameni tujenge. Lakini bimishaenda fika na kuvifungo namna gani? Ile ni buyuai. Acha nikuambie, vifungo mtu mwenyiko hata jengaka. Hawezi ni convaincre. Prisonnier anajenga chantier bongo. Atajenga namna gani? Hawezi ni convaincre. Zuko watu wanaanaliza, anaenda fika kwa vifungo aye. Mimi nabifika ko bien. Ju mjengai hapashe kuwa mtu mwenye anafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Tungali pamoja wa mama? Wa mama mungali nanipenda? Mungali nanipenda? Sipendi niende na hamu nimenichukia. Napenda niende na mnanipenda. Nafika kwa hii habari za vifungo kwa sababu gani? Huyu mama alikuwa na droit ya kupata guérison. Lakini Yesu anasema mimi nilitumiwaka kwa watoto ya Israel. Maana yake wewe gisu uko pale, uko mwingine parti. Mpendwa, kenye kinaweza tufikisha tuweze kuriti vitu vingine vya mzuri ni wakati tulijua tulikuwa na urithi ya mubaya, lakini tukakazana kupitia imani tuko nayo, tutasema Bwana utufungue. Haleluya. Unajua mtu akasema aseme hana buchafu msura, hata unamwambia nawe haizi nao. Kitu kinatesa watu wengi ni kukatala ya kwamba habafungwe, e pourtant maisha yao inafungwa. Wacha nikwambie, unaweza kuwa uko na makuta lakini na uko na vifungo. Alo, ndio. Aliriti hali fulani, aliriti situation fulani ambayo ilimfanya kwamba hawezi jenga kitu. Na huyu mama alikuwa hawezi fanya kitu mjamaa, manake mjamaa yake balikuwa anajua ule mama hawezi kuwa na kitu kenye atafanya, lakini akaona gisi niko na mgonjwa tu, mimi nampeleka Yesu amponyeshe. Hata Yesu alimwambia kama chakula ya watoto hatuwezi itupia vitoto ya imbwa. Huyu mama akasema hapana, na imbwa nao zinakulaka taku makombo. Niko nataka kuambia ya kwamba ukapersevere, kuko vitu vyenye utapataka. Kuko vitu vingine utavipataka juli biomba, kuko vitu vingine utavipata muneema, kuko vitu vingine utavipata juli kazana. Niko na mtoto yangu ni garçon cho wa mwisho na ni mumoya, bengine bote ni basichana. Alafu siku moya akanunua écouteur. Aliponunua écouteur, batoto benzake biko banacheza naye, ba ile tu maje yake ya maonza 10 ans. Sasa biko banacheza naye, kumbe bakaikata. Mara moya akaenda kubambia, basi mie écouteur yangu muinunue ingali ya mupya, basi munaona kwa ile ya makaske yenye batoto banapenda. Siku moya mama anamwambia, mama yake anamwambia, usikuwe naenda uliza nitakununulia. Akaacha. Lakini kulikuwa na kuwa wakati tunataka toka, mimi naambia mama unabakia nyuma ni nini tunataka enda? Aseme dossier ya écouteur njo niko na samba ko huko. Aseme nilisemaka nitanunuaka écouteur si ainunua.
Siku ingine tunatoka tena, namwambia mama, utakutana samu hata magharibi alishanyamaza. Unaambia unasikia njala? Si hapana. Unasikia usingizi? Hapana. Bobali kupiga? Hapana. Nini? Écouteur. Mtoto unakutana anakosa kimya juu écouteur. Écouteur yangu iko wapi? Mlisema nisiulize kule, mtaniuzia naye. Sitabadanganya kwa kifupi, nilikuwaka obligé ninunue écouteur juu problème iishe, juu mtoto alishafanya nini? Alishakazana. Na Yesu akasema, je, Mungu naye atabanyamaza munaye mulalamikia busiku na mchana? Manake mukukazana unaweza pata vyenye haungepata. Mukukazana unaweza pata vyenye haustahili. Na ndio maana huyu mama alipokazana, napenda Kiswahili watusomee majibu yake. Tusaidie Papa President. Kiswahili wanatuambia nini? Ama kama kuna msomaji mwingine. Matthieu 15 verset 26. Tuanzie pale. Akajibu akasema, si vema kukamata chakula ya watoto kutupia maimbwa. 27. Kweli hauseme bongo, lakini hata imbwa wanakulaka makombo yenye naanguka kumeza ya nani? Ya bwana zao. 28 inasema nini? Ndipo imani yako ni vile. Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama unavyofanya nini? Unavyotaka. Sema nguvu ya kutaka. Mpendwa, kutaka ikichangana na imani yako itaonyesha ya kwamba utapata vitu vyenye haungelipata. Huyu mama kama aliwezaka muujiza iponyole mikono ya Yesu, ni juu kwanza alimwambia imani yako ninaona ni ya namna gani? Ni kubwa. Kuwa na imani kubwa juu upate vitu vikubwa vikubwa. Ukiwa na imani ndogo utapata vitu vidogo vidogo. Maombi yangu magharibi ya leo, imani yako kama ilikuwa naamini vidogo, ianze amini vikubwa, ya kwamba Mungu anaweza pita na muoperation na kuopere na unapona bila operation ya banganga. Pitisha imani yako pale. Imani yako ni kubwa, lakini ikutendewe gisi unafanya nini? Gisi unataka. Kutaka ina nguvu. Kama unataka, elewa ya kwamba kuna vitu vingine vitakuja kwako kwa sababu unavitaka, na kuna vitu vingine kama hauvitaki habitaonekanaka. Me ukataka utapata, ukataka utaona, ukataka utaishi, ukataka utapata. Je, niko na mtu hapa? Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama naye alishangazaka Yesu. Sasa Yesu anasema imani yako ni nini? Ni kubwa. Maana yake sana msoma anaona tulishafanya mwae yote tukudekuraje, tulishafanya mwae yote urudie nyuma. Badisiple biko banasema vile tulifaa mwae yote huyu mtu arudie nyuma, lakini tu imani yake imemnyang'anyia muujiza. Hata bana kuvunja moyo, kama uko na lengo ya kujenga, uko na lengo ya kutengeneza, uko na lengo ya kutimiza vitu vikubwa vikubwa, imani yako na kutaka yako itacho unapata yenye ulikuwa hauwezi pata. Bwana Yesu asifiwe. Kutaka ilikuwa hali ya Nehemia alipoona hali yenye wanaishi, mateso yenye wanaishi, akasema baba tu ni wakukomboa. Na unajua hali yenye balikuwa banaishi, Balikuwa banaishi ndani ya kuonelewa. État policier njo yenye balikuwa naishi ndani. Kuna yenye banaitaka état policier ni yenye batu banaishi, maana yake na viongozi wenye wanakamata mataxe, maimpôts, banapenda balete maimpôts, banaleta mataxe zinakuwa mingi juu banabatesa, munajikuta muko tracassé au point où munachukia na inchi yenu. Ile njo banaitaka état policier. Na hii état policier njo yenye inafanyaka kwamba viongozi wanafanya watu wakuwe wanatumika na biko bananungunika juu taxe zinapita. Siku moja niliendaka Lwemba, nikapanda moto, motari ananibeba, tukaenda tukarudia. Lakini siku ingine nikapandaka juu ya gari, mimi nakumbuka imepita miaka karibu 5. Sasa tuko tunaikala kugari, nikasikia banasema tunafika fasi kwenye banalipaka taxe zegebe. Mpendwa, nilistukaka. Memwa hii inchi kunaweza kuwa taxe banaipatia kila jina, na kweli munatosha franga munalipa. Niko napenda tu nikuambie, mu état policier mataxe zinakuwaka mingi, zinaleta tracasserie. Lakini kuko wenye banaitaka état providence, bakubwa banafanyaka mwaye yote, banaweza itika hata bakopeshe batu omwe mutakuwaka munalipa polepole, omwe na mumeendelea. C'est ce qu'on appelle l'état providence. Mais état policier iko état yenye bana exploiter batu mu mataxe ili kwamba banajikuta biko tracassé. Et c'est ce que Néhémie avait compris au chapitre 5. Néhémie chapitre 5, ukaisoma utasikia benye niko nakuambia. Utasikia biko banalia, tuko tunabakopesha, tuko tunapana pesa, tuko nalipa maimpo, tunalipa vile maredevance, tuko tunajita na sisi wenyewe hatufaidike kitu. Na batu bananza jiplaindre bao kwa bao. Utasoma chapitre 5 utasikia ile deux états ya kwamba kuko état policier ni yenye batu banakuwa chini ya mamlaka ya leta na bana batracasser na mataxe na maimpo. Lakini Nehemi akaelewa ya kwamba bandugu yangu inafaa banafunguliwa. Mais pour que bafunguliwe iliomba kuwe na volonté. Juu mtu mweko na volonté harudi yake mbele ya maobstacle. Ndio maana Tobia wakati balikuwa nakuya anaona aba habajue ke niko déterminé bandugu yangu bafunguliwe. Mpendwa, kama uko na msimamo, uko na détermination, hata kitu kilishakuwa déclaré nul, Mungu anaweza fanya kwamba kiwezekane. Bwana Yesu asifiwe. Hata kitu kishaka bomoka ku niveau ya mwisho kinaweza na misingi yake tena inasimama. Siku moja Beni nilipokea kule mtu. Napokea mtu mkanisa. Wakati mimi nampokea nasema tulitoka Goma. Wakati balifika mkanisa, siku moja anakia shuhudia. Anasema mimi nashukuru Mungu kunipatia kanisa sawa hii, lakini mamangu ni mgonjwa. Anagonjwa sana. Ile tunjo tulisikia ingine yote ilikuwa ni kulia. Anaanza lia ku micro, analia ku micro. Tunasema huyu anatuletea hewa gani? Tulipomaliza ibada, nikasikia roho ya Mungu ikaniambia niende nione ule mama. Tukamaliza ibada, nikaenda muona. Nilipofika kweli mama yake aliugua sana. Niko nataka kuambia hivi, kuna vitu vingine havitafanyikaka mu maisha yako kama hauyafanya pa ya kwanza. Pa ya kwanza ni yako, pa ya pili njo ya Mungu. Nikasimama nikamuona, nikaambia mama ni nini? Akajaribu kunieleza. Akumbe siku moja ule mama baliopera ka estoma yake. Bana opere estoma ya mtu. Alikuwa anatapika damu. Lakini anasema akaambiaka Mungu, kumbuka vyenye nilishaka kufanyizia. Kanisa sawa hii bali kontribuaka karibu 70% kwa kujenga kanisa.
Niko naambia mtu moya, hakuna yalala ya maombi na hakuna yalala ya sadaka. Nilikuambia asubuhi, hakuna yalala ya maombi na hakuna yalala ya sadaka. Sadaka utaiwaka valere yake wakati uko na problem. Akakumbusha Mungu, ase Mungu, na batoto bakasema Mungu, na bwana yake akasema Mungu, kumbuka kama tulifanyaka kitu, na bakaenda wakagusa kwa ile kanisa. Mungu akatoshaka mama yabo mu salle d'opération, bakaopere estomac, akakuwa bien. Sasa akaniambia hivi, complication imeingia na kuhama na ma stress, mwili ilishakuwa deregle. Kuko saa mwili inakosaka reglage, mwili inakuwa deregle. Anasema mwili yangu ishakosa position, sijui ni faili tension, estomac, mishipa, miguu inavimba, nakosa amani, nakosa nini. Nikasema mtoto alikuwa na rezo ya kulia. Nikamwambia mama, mimi nakuombea, mimi nataka nikuombee Mungu wa mbinguni, lakini kitu tu mimi nakuomba, sikuambie kitu chochote, mimi napenda uinue imani yako. Ndio maana Yesu dans la plupart des cas alikuwa kanaambia watu imani yako imekuponya. Hana besoin ya imani ya mwingine, imani yako weye kwanza imekuponya. Nikamwambia inua imani yako. Tukaanza omba kwa neema ya Mungu, kisha siku mbili akakombolewa. Alipokombolewa mpaka saa hii na yeye na batoto bote akabambia hapa njo kwenye tutakuwa kanaombea. Tuko nabo mkanisa saa hii Beni. Lakini kitu niko nataka tukuambia, kuna wakati unaweza waza ya kwamba nitakufa, lakini ndani mwako mkalamuka tu kutaka na hautakufa. Kuna wakati unaweza sema hapa nimefika kumwisho, lakini Mungu wa intervention anaweza intervenir na anakuongezea tena ushuhuda. Siku nafurahi yako, lakini niko napenda uweze kuelewa ya kwamba kutaka inakuwaka na nguvu wakati yenyewe uliamini kitu kenyewe unataka. Ukiamini ya kwamba Mungu anaweza, Mungu anaweza tengeneza bile vitu vyenye bilishaka haribika binakuwa tena mzuri, kile njo kenye Mungu iko nakyo besoin. Hautavunjika juu vitu habiyakuwa bien, me utajua ya kwamba aliyeniruhusu nipate na wakati ya kuomba atanipatia neema ya kupona, atanipatia neema ya kufunguliwa, atanipatia neema ya kupata solution. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu iko. Na nikuambie kweli Mungu iko. Na Waebrania nasema lazima wanaomsogelea Bwana, wanaotafuta Bwana waamini ya kwamba Mungu iko na anasikiaka na anajibiaka maombi yao, ataonekana. Sasa tunapenda tujenge, iwe nyumba, iwe kanisa, iwe jamaa, iwe unyumba, lakini ndani mwako hata ni nchi yetu hii, uanze kusema mimi nataka nione mabadiliko. Mungu abariki neno lake. Amina.